Kusoma mara nyingi watu wanafikiri ni jambo dogo, ni jambo zito, linahitaji moyo na linahitaji uvumilivu. Wanafunzi hawa wameweza kuvumilia, wameamka usiku, kuna wengine walikuwa wanaamka usiku kusoma. Kwa hivyo tunapokuwa hapa tunasherehekea pamoja nao, ni kuwatia moyo kwamba bado safari inaendelea, lakini pia kuwatia moyo kwamba yote yanawezekana pale ambapo watatia moyo na kuongeza juhudi ili waweze kufikia mafanikio. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wazazi wa wahitimu pamoja na wazazi wote ambao wana watoto hapa kati Nyahiri Memorial School. Tunashukuru kwa sababu mlituamini na mmeleta watoto hawa ili tuweze kuwalea na kuona kituo cha Nyahiri Memorial kama kituo sahihi cha malezi ya mtoto wako. Tunashukuru sana na naamini kabisa kwamba yale ambayo uliyategemea tumeyatekeleza kwa uaminifu kabisa kuhakikisha kwamba mtoto anapata kile ambacho alistahili kukipata. Ujumbe wangu kwenu, heshimu baba na mama. Ukiangalia katika amri 10 za Mungu, amri ya kuheshimu baba na mama ndiyo pekee ambayo imetoa matarajio na hope ya maisha. Inasema hivi: heshimu baba na mama yako ili uweze kufanikiwa katika nchi ya akupayo Bwana Mungu wako. Hivyo kumbe tunaweza kujifunza kwamba kumheshimu baba na kumtomdharau mama inakuwa ni kibali tosha kabisa ya kufanikiwa katika maisha yako. Hata kama baba anajikojolea, hata kama baba analewa analala kwenye mtaro, hata kama baba hana uwezo wowote, ujumbe wangu kwako na kusudi la Mungu ili uweze kufanikiwa wewe ni kumheshimu baba na mama yako. Watoto, nataka nisikie mnasema heshimu baba na mama yako. Sijasikia, sema heshimu baba na mama yako. Naomba nirudie kwa msisitizo. Hata kama baba na mama wametengana, najua kuna kaupepo kashetani kanapita pita. Hata kama baba na mama wametengana, hawaelewani, wewe biashara yako ambayo Mungu amekupa ni moja tu, kuheshimu baba na mama. Watoto wangu wazuri, huu ndio wakati wenu wa kujua ndoto yako na kujua maono yako, ili uyafie, uyale, uyatapike, ulale uyaote, unapotembea uyazungumze, kwa sababu hicho ndicho kitakachokufanya uwe mtu wa maana katika dunia hii. Ijue ndoto yako, ishi ndoto yako na ule ndoto yako, kwa sababu ndio kusudi ambalo Mungu amekuleta hapa duniani. Usije ukafanana na watu ambao hawana ndoto, wanajitembeza bila kuwa na nidhamu. Nidhamu hujengwa na mtu ambaye ana ndoto. Watoto we, tuwafundishe watoto wetu, tuwafunze neno la Mungu, tuwafundishe neno la Mungu kwa wingi, nao wasiweze kuliacha hata watakapokuwa watu wazima. Nini maana yangu? Nina maana kwamba ndugu wazazi, leo tunawapokabidhi watoto hawa wamependeza, ni kweli wana taaluma nzuri, ni kweli wamefaulu vizuri, lakini wanahitaji malezi yako, wanahitaji useme nao. Tuwafundishe kufanya kazi, tuwafundishe kushika jembe, tuwafundishe kulisha kuku, tuwafundishe kulisha nguruwe, tuwafundishe kuuza duka, tuwafundishe zile kazi tunazozifanya ili wajue kufanya kazi, kwa sababu kazi ndiyo heshima ya mwanadamu.
Lakini pia shule yetu imefanikiwa kutoa fursa kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo zaidi, ikiwemo kutembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbuga za hifadhi za wanyama zilizoko Tanzania, ili kujifunza jiografia ya wanyama pamoja na sayansi ya wanyama na jiografia ya mazingira. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuibua na kuendeleza vipaji vya watoto wetu ikiwemo uimbaji, uchoraji, riadha na kukuza michezo kwa ujumla.
Lakini pia ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuwajengea wanafunzi wetu uwezo wa kujiamini, uwezo wa kujitegemea na kujiamini wao wenyewe. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kusimamia nidhamu ya wanafunzi kwa ujumla. Mafanikio tuliyoyapata kitaaluma: kufanya vizuri katika mitihani ya mock, mitihani ya kitaifa kwa darasa la 4 na darasa la 7, na kuongoza ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha kwa wastani wa 279 daraja A mwaka 2024 kwa darasa la 4. Vile vile kufanya vizuri kwa darasa la 7 2024 na kwa wanafunzi wote kupata daraja A na kushika nafasi nzuri katika halmashauri ya jiji la Arusha wakiwa na wastani wa 285 ambao ni daraja A. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi wanaohitimu hapa wanafanikiwa kujiunga na shule za sekondari zikiwemo shule za vipaji maalum kama vile Dr. Samia Suluhu Hassan Secondary School iliyopo jiji la Dodoma. Tulifanikiwa kutoa wanafunzi mwaka jana kujiunga na shule hiyo. Shule ya sekondari Msalato tulifanikiwa kutoa wanafunzi na kujiunga na shule hiyo. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kutoa semina elekezi kwa walimu wetu mara kwa mara ili kuendana na mabadiliko ya mitaala ya kielimu.
Mafanikio ya watoto wetu. Tunashukuru sana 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 kwa kuja na tunawakaribisha tena na tena tena. Karibuni sana Nyahili. Wengi tumezoea tukizungumzia Nyahili tunajua ni Nyahili Primary. Hapana, hapa tuna Nyahili Primary na tuna Nyahili Sekondari. Hivyo nichukue fursa hii kwa wazazi ambao leo tumefanikiwa kuhudhuria mahafali haya, kuwakaribisha sana kwenye shule yetu ya Nyahili Sekondari. Tunatoa elimu bora, elimu ya vitendo kama mitaala au mtaala mpya unavyoelekeza. Sehemu ya maonesho ambayo mmeyaona yanafanywa na vijana wa sekondari. Hawa watoto watoki sehemu nyingine, wanatoka hapa hapa shuleni na wanaandaliwa na walimu hawa hawa ambao mnawaona hapa mbele. Kwa mzazi, chukua nafasi hii kumleta mtoto Nyahili Sekondari kwa wale ambao wamehitimu darasa la saba, huku tukitambua gharama zetu kwa upande wa sekondari ni nafuu mno. Sisi tunatoa tuna kauli mbiu yetu kwamba hatuuzi elimu, hatufanyi biashara ya elimu, bali tunatoa huduma. Tunachokifanya kwa sekondari ni kutoa huduma, na ndio maana tumerahisisha gharama. Mzazi anachangia sehemu tu ya gharama za uendeshaji na kinachobaki shule inakibeba, tukiwa na lengo moja kubwa, kuwasaidia wa vijana ambao wanamaliza darasa la saba waungane na sisi. Mazingira wazazi mnayoona, mazingira yetu ni rafiki, mazingira tulivu ambayo yanaruhusu mtoto kujifunza. Tuna viwanja vya michezo kama hili sehemu ambalo tumekaa, mmeona vijana wakifanya michezo mbalimbali hapa, na nitumie nafasi hii pia kuonya kidogo wazazi, tusiwaruhusu watoto wafanye hii michezo wakiwa peke yao. Watoto ambao wameonyesha haya maonesho hapa ya physical wana mwalimu wao special, na mmemuona hapo anawafanyia training. Training hizo wanazifanya kila siku ikiwa ni sehemu ya ratiba ya shule, na hiyo ndiyo faida ya kuwa na mtoto hapa. Sisi tunaamini ukimleta mtoto shule binafsi, basi apate muda mwingi wa kufanya extra curriculum, yaani afanye shughuli zingine nje ya darasa kwa vitendo, awe na walimu sahihi ambao wanaweza kumsaidia hivyo. Na sisi vitu hivyo vyote tunavyo hapa. Nitumie fursa hii pia kuwakaribisha sana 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 wazazi, mtuletee watoto. Lakini pia tuna program ya pre-form 1. Wazazi wengi ambao tunazunguka shule yetu hapa ni mashahidi. Watoto wengi ambao wamepita pre-form 1 yetu hapa ni tofauti kabisa na watoto ambao wanasoma pre-form 1 zingine. Kwa sababu gani? Sisi target yetu kubwa, mtoto anapokaa miezi mitatu hapa kwa ajili ya pre-form 1, basi tumwezeshe huyu mtoto hata kama ametoka Swahili medium, na tunajua mazingira yetu hapa tunazungukwa na shule nyingi za Kiswahili. Tuwasaidie watoto wanapoanza kidato cha kwanza, swala la lugha kwao lisiwe changamoto. Kwa hiyo nitumie fursa hii, una mtoto amemaliza darasa la saba, usimwache nyumbani, mlete hapa. Tumeandaa program na ni kwa bei nafuu sana sana sana. Yaani mtoto ni kama anasoma almost bure. Asikae nyumbani, mlete hapa tumsaidie.
Ndani ya miezi 3 mzazi na kuhakikishia huyu mtoto atarudi nyumbani ana uwezo wa kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia atakuwa amepata mafunzo ya awali ya masomo ambayo anaenda kuyasoma akiwa sekondari.